Nimeona mwamuzi wamemweka yule Msomali, mwamuzi yule ana vitu vya ovyo sana. Tunahitaji kuona akichezesha sheria 17, watu waangalie mpira kwa starehe. Kesho watu hawatokubaliana na maamuzi ya ovyo atakayoyafanya kwa maslahi ya watu wachache. Tumwambie Msomali anazijua sheria 17, kasomea na ni mwamuzi ambaye mkongwe na wanamjua Zanzibar, mwamuzi mkubwa. Aache ubinafsi wa mapenzi ya timu anayoipenda, achezeshe mpira, watu waangalie mpira. Kesho kitakachotokea, mwamuzi achezeshe mpira uliokuwa sahihi, asije akafanya ikaonekana nchi ya Tanzania imeleta maafa kwenye mpira. Tunaandaa AFCON.
Kwa hiyo unataka kuniambia ikitokea mmeonewa kama ambavyo mtatafsiri mmeonewa, mtakwenda kuchukua hatua zipi?
Kuonewa kuko wazi, kuonewa kuko wazi. Kwani kuna mechi ngapi wanatuonea mpaka nyuma hadi nyinyi waandishi mnaona na dunia nzima inaona. Kuonewa sio kama Simba wanasema kwamba wao wameonewa kwa siri. Kuonewa kuko wazi.
Kwa hiyo ikitokea mmeonewa, mtachukua hatua zipi pale pale uwanjani?
Sisi hatutaki kusema hatua, lakini kila mwanadamu anavyotembea, akili ilivyokuwa kwenye kichwa chake sio akili ya kwako wewe. Watu wanafikia kipindi wanachoka. Zanzibar ni nchi ya watu ambao wastaarabu sana. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ni mtu ambaye mstaarabu sana. Nchi yake nchi ya amani sana, nchi yake nchi thabiti sana, nchi yake na watu waliojielewa sana. Mwamuzi mmoja tu asisababishe madhara ya watu wengine. Sisi tunachohitaji chezeshe sheria 17. Msomali, kama wewe ni Msomali, acha sheria za Usomali huko kwenye Usomali wako Somalia, chezesha football ya Watanzania, na kama umezaliwa Zanzibar, tunahitaji sheria 17, hatutaki nje ya sheria 17.
Hamuoni kama mnampa pressure mwamuzi ikawa sababu ya kupelekea kuto kutafsiri vyema sheria?
Waamuzi wanafanya udhaifu kwa maksudi, ndio maana tunazungumza hili.
Kutokana na pressure ya mchezo na hii pressure ambazo mnazipeleka za maneno kabla ya mchezo.
Kama anaona pressure basi aseme mechi hawezi kuichezesha, sio aingie uwanjani na pressure. Mwamuzi gani na pressure? Mechi ngapi kubwa akachezesha? Anajua sheria 17, lakini wanakiuka kwa maksudi. Hatutovumilia na hatutokubali kufanyiwa vitu vya ovyo wakati tunajua kabisa sheria 17 mwamuzi anazijua. Mpaka umekuwa refa mwenye beji, na nadhani ana beji yule mwamuzi ya FIFA, achezeshe sheria 17, ndio kilio chetu. Baada ya hapo, inawezekana kuna mwingine amekuja pale ana kisirani chake. Utakapokosea utaleta matatizo kwenye nchi, hatutaki matatizo.
Yanga wenyewe walina refa kabisa, sijasikia kabisa kulia na refa.
Unamjua Msomali? Nyuma mwiko wa kutupwa, ndio maana walinaye. Nyuma mwiko wa kutupwa, ndio maana walinaye. Sisi hatuhitaji wewe nyuma mwiko, wewe si Msomali wa nyuma. Sisi tunachohitaji uchezeshe sheria 17, tuone football ikichezwa, tuone watu wakipata matokeo kwa haki na sio kwa kunyongewa nyongewa. Mambo ya kunyongewa nyongewa itafikia kipindi watu watashindwa. Haya mashindano ya muungano wameomba kwa sababu ya umoja wa Tanzania bara na Zanzibar, ili udugu wetu ukue, wachezeshe fair play. Yes, ili familia Mzanzibari aoe Mtanzania bara, Mtanzania bara aoe Mzanzibari, tuwe familia moja. Biashara ya Tanzania bara ije Zanzibar, ya Zanzibar iende Tanzania bara, wachezeshe sheria 17. Tofauti na hapo wataleta mgogoro ambao hawataweza kuzuia. Kama wewe Msomali, jina uliopewa Somalia ndo wanapigana, nchi ya Tanzania ina amani, ndio maana tuna muungano. Haya mashindano tuna muungano. Ushasikia Somalia wenyewe wana muungano? Liwe jina tu, usichukue zile sheria za hiyo Somalia. Chezesha sheria 17. Kufungwa Simba wala kwetu haina shida. Tuone sheria 17 zimefanya kazi, tuone linapofanyika kosa watu wameadhibiwa, tuone kwenye adhabu ya tuta litoke tuta, kwenye faulu tuone faulu. Hilo na ndio tunalolilia, na tumesema hili kwa sababu juzi tumeenda Zanzibar, tumeenda kunyongwa na huyo Msomali mwenye miguu mirefu, tunamjua mpira wake anavyochezesha, achezeshe, anajua sheria 17 kasomea, ndio maana kaaminiwa. Na uhakika mechi ya kesho, mgeni rasmi Mheshimiwa Rais wa nchi alinde heshima ya nchi ya Zanzibar, alinde muungano wa Tanzania bara na Zanzibar, asifanye vitendo kwa sababu ya maslahi ya watu binafsi, ataharibu tamaduni za muungano wa Tanzania.
Hizi kauli zenu nzito na za msisitizo zimekuwa kwa wanasimba wote kwa hivi sasa, kujaribu kusikiza kuanzia msemaji, viongozi, mashabiki na wanachama, inaonyesha kwamba mechi hii imedhamiria kama mwamuzi atatafsiri sheria kinyume ya sheria 17, kuna kitu mtakwenda kukifanya pale visiwani Zanzibar, kwa sababu imekuwa ni msisitizo.
Hatuhitaji kufanya vurugu yoyote, wala hatuko huko. Tunachohitaji sheria 17 zifanye kazi. Huo ndio utaratibu wetu, na hata tunachokililia sio wote, sheria 17 zifanye kazi. Kama juu ya high table amekaa president wa nchi Dr. Mwinyi, wewe Msomali sio Mluguru unachezesha mechi unakiuka sheria 17, kitakachotokea Msomali kesi ya kwako, si umeelewa? Kama tunaenda kwenye muungano, mashindano haya yanaitwa ya muungano baina ya Tanzania bara na Zanzibar. Ili uwe muungano, basi sheria chezesha sheria 17. Waamuzi wanafanya makusudi kukiuka sheria kwa maslahi yao binafsi. Tuwaambie tu, wao wamesema wana timu mzuri, wametufunga mara 6. Sisi tuna timu mbovu, ichezeshwe sheria 17, alafu tuone nani mwenye timu mbovu na nani mwenye timu mzuri.
Zote waga makando makando ya waamuzi ndio yanawafunga.
Mechi karibia zote wametufunga kwa magmash. Ndio maana unatuona wana Simba tuna relax. Mwana Simba gani wao wangefunga mara 6 wangekuwa vile. Wametufunga mara 6 uwanjani hawaendi, wanataka bure. Simba tumefunga mara 6 uwanjani tunaenda. Na kesho uwanja wa Amaan Complex mali yetu. Utaona. Lakini wao sasa kesho watakuwa wachache kwa sababu ni watu ambao wanashinda kimagumashi, ndio maana hawana furaha. Kama mtoto umeenda hospitali kumuiba au kuuziwa mtoto sio wako, ukimlea yule mtoto baadaye atakusumbua. Damu ya mtu ni hatari sana.
SHABAN, tukitoka hapo tukiangazia mchezo wa Mei 3 rasmi sasa, waamuzi wa mchezo huo wanatokea pale nchini Morocco. Hii imetengeneza taswira ya namna gani kwa marefali wetu wazawa? Tafsiri yake ni moja kwa moja ya kwamba marefa wetu hawana hadhi ya kuamua dabi ya Kariakoo.
Marefa sio hawana hadhi, ndio haya haya narudia tena, wanajua sheria 17 wanacheza kwa maagizo. Hakuna mwamuzi ambaye anasimama kwenye mechi akachezesha hajui sheria 17. Mi iko kitu nakikataa.
Ni sahihi waamuzi wa dabi kutoka Morocco?
Kwanza hata wa Morocco nao sheria 17 wafati.
Sio na maana gani?
Hata wa Misri hawafati. Na ukitaka kujua hilo wenyewe hawaaminiani. Mechi ya Pyramids na National Ahly, marefa wameomba kutoka nje. Sisi tumeenda kuchukua waamuzi kutoka Misri, wameenda kutoa penalty ya ovyo. Mechi yetu ya dabi ambayo wamepewa penalty. Yaani umeona ile penalty kama kwa mwamuzi kabisa professional ambaye hana mipango, ile sio penalty.
Kwa hiyo unataka kuniambia SHABAN hamna imani hata na waamuzi hao wanatoka
Hata Morocco kuna waamuzi wa ovyo. Morocco si ndio kuna yule rais wa Marekani, watu wa ovyo. Morocco wenyewe, ligi ya Morocco yenyewe waamuzi wanalalamikiwa.
Sasa waamuzi wa dabi hiyo Mei 3 walipaswa kutoka nchi gani?
Waamuzi nataka wa Tanzania, lakini wachezeshe sheria 17. Au watafutwe. Nikwambie kitu, mwamuzi binadamu, tunachohitaji sheria 17, watafutwe waamuzi waliokuwa sahihi waje wachezeshe. Lakini hata hawa wa Morocco nao ni sio waamuzi bora.
Kwa hamna imani nao.
Na wenyewe hawana lolote. Mi nikwambie tu ukweli.
Simba mnataka marefa wapi sasa?
Tunahitaji waamuzi wa fair play hata wakitoka hapa Dar es Salaam.
Sasa wale mmewaona wakichezesha.
Kuna mechi nyingi hata si tunaona rekodi za kwao. Ligi ya Morocco labda watu wafuatilii. Ndio ligi ambayo Berkane inalalamikiwa kubebwa na waamuzi. Si ndio waamuzi wenyewe wao?
Ndio wao.
Sasa watakapokuja huku kama wakipewa chochote kama Morocco na yeye hatofanya vibaya.
Yanga mbona wamewalizia nyinyi mnakuwa na mashaka nao?
Nani?
Yanga wamewalizia.
Wanajua mipango yao ya nje ya uwanja, ndio maana nakwambia kwenye pitch Simba timu bora. Nje ya pitch Simba sio bora, kwa sababu hawaamini na wala hawashiriki vitu vya nje ya utaratibu ya mpira, na ndio maana unaona Simba imani yao wanasajili wachezaji wazuri, wanaweka wachezaji wao kempu mzuri, wana benchi la ufundi zuri, wanaamini sheria ya mpira inatafsiriwa kwenye pichi dakika 90. Wanaamini ukitengeneza timu mzuri timu inafanya vizuri. Hawaamini kumpa mwamuzi pesa kwamba wewe utafanyikiwa. Hawaamini kumpa beki wa timu pinzani na Dolibasa Gay atakuwa bora. Hawaamini kumpa mshambuliaji wa timu pinzani hela na ndo Rushine De Reuck atakuwa bora. Wanaamini Rushine De Reuck kaletewa Xavi amfundishe na ni training ya kuwa fiti, kaletwa Steven Barker awe kocha atufundishe mpira. Haiwezekani leo baadaye unampa mpinzani hela ili mchezaji wako aonekane bora. Kwa hiyo sisi kwenye sekta hiyo ndio maana wenzetu wanatuzidi.
Si umeelewa? Lakini kwenye pitch sheria 17, ndio maana tunalilia sheria 17 zitumike. Hakuna kenge yoyote atakayetusumbua kwenye ligi hii. Kama sheria 17 zinapigwa, hakuna kenge yoyote kwenye ligi atatusumbua. Na mfano nimekupa mechi yetu ya Zanzibar tumewafunga goli kakataa mwamuzi. Mechi yetu ya Azam ambayo walishirikiana na wao kwa figisu, wale Azam misambu anda wakanda chapati, wametupeleka Azam wakatuwekea viingilio vikubwa, penalti mbili clear, mwamuzi anaenda kuzikataa.